Zamani za kale, mbali sana katika kina kirefu cha maji, palisimama jumba kubwa la Mfalme Nguva wa Bahari. Mfalme huyu hakuwa na mke, lakini mama yake mzee ndiye aliyesimamia shughuli zote za nyumbani, ikiwemo malezi ya binti sita wa mfalme. Kila msichana nguva alizaliwa kwa tofauti ya mwaka mmoja. Mdogo ndiye alikuwa mzuri kuliko wote. Ngozi yake ilikuwa laini na nyororo kama petali ya waridi, macho yake yakang'aa kama almasi. Lakini tofauti na dada zake, yeye hakuwahi kuvaa vito vya lulu au almasi. Badala yake alivaa taji lililoundwa na maua meupe ya waridi, na kila petali ilionekana kuakisi uzuri na upole wa roho yake. Lakini haikuwa uzuri wake tu uliomtofautisha na wenzie, bali alikuwa mtulivu na mwenye busara. Mara nyingi aliketi kimya katika bustani yake iliyojaa maua mekundu, akisikiliza sauti za ulimwengu ulio juu ya maji. Zaidi ya yote, alitamani sana kupanda hadi juu ya uso wa bahari na kuona nchi wanakoishi wanadamu. "Maskini mjukuu wangu," bibi yake alisema, "sisi tunaishi maisha bora zaidi kuliko hao juu. Wanadamu ni viumbe dhaifu na wanaozeeka haraka. Wao hufa mapema, ilhali sisi tunaweza kuishi miaka 300. Ni kweli mwisho wetu wa povu, lakini hiyo sio kitu kwa viumbe wanaokufa haraka hivyo. Oh, lakini wanadamu roho zao huishi milele. Niko tayari hata kutoa kafara miaka yangu yote ili mradi tu nione maajabu ya wanadamu na niishi kama wao," Binti Nguva alisema. Kikawaida, Binti Nguva akitimiza miaka 15 huruhusiwa kupanda juu ya maji na kuona dunia juu. Dada yao mwanzo kuzaliwa alikuwa kwanza kwenda huko, na aliporudi macho yake yalimetameta akisimulia hadithi za mwanga wa mwezi juu ya bahari, meli zilizo na milingoti mirefu na muziki uliokuwa ukisikika kutoka juu ya maji. Kila mwaka binti mwingine alipanda juu na kila mmoja akirudi na simulizi zake, wakisimulia kuhusu mashamba ya maua, makundi ya ndege na barafu zilizong'aa kama almasi. Nguva mdogo alisikiliza kwa umakini wa hali ya juu, na kila hadithi iliongeza hamu yake ya kwenda huko kuwaona wanadamu. Hatimaye naye mwaka wake wa 15 ukafika. Jioni ya siku yake ya kuzaliwa alipanda juu kuona ulimwengu. Hewa ilikuwa tulivu na laini, anga liking'aa kwa nyota. Mbele yake palikuwa na meli kubwa yenye taa zilizounganishwa kama makundi ya nyota. Muziki ulipigwa na kicheko kilivuma juu ya maji. Akataka kujua ni nini kiliendelea, hivyo akasogea karibu kabisa na kutizama kupitia dirisha dogo. Humo katikati ya sherehe alisimama kijana kifahari. Huyu alikuwa ni mwana wa kifalme aitwaye Kelvin. Alikuwa mtanashati na mabaharia wote walimuheshimu, naye alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa kama ilivyokuwa Binti Nguva. Nguva huyu akamtazama kwa mshangao, kwani leo ndio ilikuwa siku ya kwanza kuwaona binadamu. Akasalia nusu amejificha katika mawimbi akisikiliza muziki hadi usiku ulipofika na nyota zilipoanguka angani. Akiwa hapo, ghafla dhoruba kali ikatokea, bahari ikachafuka, pepo zikalalama na radi ikapasua anga. "Oh, tunazama, tunazama, nisaidieni, tunashuka chini." Meli ikaanza kuzama na mawimbi yakapiga kwa nguvu. Kwa kishindo kimoja kikubwa, meli ikapasuka vipande vipande, huku mwana wa mfalme akizama. Binti Nguva akazama ndani ya maji akimtafuta mwana wa kifalme. Hatimaye akamkuta akizama, huku akiwa amepoteza fahamu. Akamkumbatia na kukitoa kichwa chake juu ya maji, akiruhusu mawimbi yawapeleke huko anakokwenda. Asubuhi ilipofika, dhoruba ilipungua, lakini hakukuwa na mabaki ya meli. Mwana wa kifalme alionekana mwenye sura nzuri katika mwanga wa asubuhi, na moyo wa Binti Nguva ukaja shauku ya kutaka kumfahamu zaidi. Hapo akamnyanyua paji la uso kwa upole, kisha akampangusa nywele zake zenye unyevu. Kwa mbali aliona nchi kavu. Kwa nguvu zake zote aliogelea naye hadi ufukweni karibu na hekalu tulivu. Hapo akamlaza mchangani akimtazama kwa mapenzi yaliyomjaa moyoni. Kengele za hekaluni zikasikika, kisha akafika binti mwingine kutoka hekaluni akitembea kutoka bustanini. Mwana wa kifalme akashtuka na macho yake yalipofunguka yakatoa kwa binti huyo kutoka ufalme jirani. Yeye akaamini kuwa huyu ndiye aliyemsaidia. Wakati huo huo, Binti Nguva akateleza kurudi baharini, moyo wake ukiwa na furaha tele. Kuanzia siku hiyo akawa anamuwaza tu mwana wa kifalme na akahisi kuwa akampenda. Kuanzia siku hiyo hakucheza tena katika bustani za matumbawe wala kuimba na dada zake. Mawazo yake yalikuwa ni kuishi maisha ya wanadamu.
Kila wakati nguva huyu alirudi sehemu ile ile aliyompeleka mwana wa mfalme baada ya kumwokoa, akitazama kwa hamu nchi kavu, akijiuliza mwana wa mfalme ni wapi anaishi, na je, atamkumbuka kuwa yeye ndiye aliyemwokoa kwenye dhoruba kali baharini? Hatimaye binti Nguva akashindwa kuvumilia, hivyo akamuuliza dadake mmoja. Hata hivyo wengine wote wakajua kuhusu siri hii, hata wafanyakazi wawili wa Nguva wakasikia pia. Mmoja wa wafanyakazi yao alikuwa na rafiki yake anaishi karibu na pwani. Rafiki yake huyo alikuwa ameona sherehe kwenye meli ya mwanamfalme usiku ule wa dhoruba, na akamtambua yule kijana kuwa ni mtoto wa mfalme. Hivyo akamwambia binti Nguva jina la mwanamfalme na mahali kasri lake lilipo. Tangu hapo Nguva mdogo akaanza kuogelea karibu na kasri alikoishi mwanamfalme. Kila wakati alijificha kwenye miamba na kutazama kasri, akimwona mwanamfalme akitembea bustanini au kupanda farasi. Ingawa hakuwahi kumkaribia, lakini moyo wake ulijaa furaha kila alipomwona. Binti Nguva uvumilivu ukamshinda, hatimaye akaenda kwa bibi yake kumuuliza, "Bibi, je, wanadamu huishi milele hata baada ya miili yao kufa?" Ni kweli, sisi tunaishi muda mrefu zaidi yao, lakini tukifa tunakuwa povu la bahari. Wanadamu roho zao huenda mbinguni na kuishi milele. Ah, ningetoa miaka yangu 300 kwa siku moja ili niwe kama wanadamu, ikiwa nitapata roho kama yao. Wanadamu hawasemi mambo ya kijinga kama usemavyo wewe, na kamwe huwezi kuwa kama wao. Bibi yake akamkemea. Sasa jiandae, usiku huu tutakuwa na sherehe ya kifalme, acha mawazo ya kuwa mwanadamu. Ilipotimu usiku, tamasha la ajabu likaanza. Ukumbi mkubwa ulipambwa kwa uzuri wa kuvutia. Katikati yake palitiririka mkondo wa maji mpana wa kutosha kwa wanadansi kuzunguka kwa jozi. Nguva wote wakacheza, kisha nguva mdogo akaitwa kuimba. Alipoanza kuimba, nguva wote wakakaa kimya kwa sababu hakuna aliyelingana na uzuri wa sauti yake. Na huu ulikuwa ni wimbo wa kutamani maisha ya wanadamu, japokuwa hakuna aliyefahamu maana yake kiundani. Kila mmoja akampigia makofi kwa furaha. Kwa muda mfupi moyo wake ukawa mwepesi. Alijua bila shaka kuwa sauti yake ilikuwa ya kipekee kuliko zote baharini na juu ya ardhi. Lakini hata wakati wa furaha yake mawazo yake hayakuwa hapa. Kila mara aliwaza ulimwengu ulio juu yake. Wakati wengine waliendelea kucheza, binti Nguva akaondoka kimya kimya, akiwa peke yake bustanini. Akakaa chini, kisha akasikia sauti hafifu kutoka juu. Ni sauti ya tarumbeta ikilia juu ya bahari. Moyo wake ukaruka, akawaza, niteka kila kitu rehani kwa ajili yake, kwa upendo wake na kwa roho ya milele atakaweza kunipatia. Usiku huu wakati dada zangu anacheza, nitamwendea mchawi wa bahari anisaidie kumpata mwana wa mfalme. Akaamua kutoka bustani kwake, uamuzi wake ukiwa mgumu kama jiwe. Akaelea gizani kuelekea kwenye virindimo vya kutisha mchawi wa bahari alikoishi. Akaogelea hadi sehemu ya mbali sana ambako maji yalikuwa meusi na mimea iliyopotoka ikizunguka kama nyoka. Ndani ya pango linalotisha, huko aliishi mchawi wa bahari. Ninajua unachotaka, mchawi akasema. Unataka kupendwa na mwana wa kifalme na upate roho ya kibinadamu ishiyo milele. Nitakupa dawa, na kama ukinywa, mkia wako utabadilika kuwa miguu ya binadamu. Utatembea kama wanadamu, ingawa kila hatua utahisi kama visu vinakuchoma, lakini utakuwa mzuri kuliko binadamu yeyote. Lakini tambua, ukibadilika kwa mwanadamu hutoweza tena kurudi baharini, na ikitokea mwana wa kifalme kumpenda mwanamke mwingine na kumuoa, wewe utakufa na utayeyuka kuwa povu la baharini. Lakini kabla hujaondoka, hiyo sauti yako nzuri utumiayo kuimba lazima unikabidhi. Lakini bila sauti nitamwambiaje kwamba ninampenda? Tumia uzuri wako, mwendo wako wa upole na macho yako yanayosema zaidi ya maneno. Sasa utakubali ama? Sawa, nitakubali. Hiki ni kifaa cha kuweka sauti yako. Kisha mchawi akachukua sauti yake akaifunga ndani ya gamba na kumpatia dawa. Binti Nguva akaogelea hadi ufukweni na kuitumia dawa ile. Maumivu makali kama moto yakampenya, akaanguka mchangani bila fahamu. Alipoamka jua lilikuwa limechomoza na pale mkia wake kulikuwa miguu miwili membamba. Wakati huo mwanamfalme alikuwa akizunguka baharini. Hapo akamkuta binti huyu na kumbeba kwa upole. Wewe ni nani binti?
Na umefika vipi hapo ufukweni? Binti Nguva hangemjibu, kwani sauti ilichukuliwa na mchawi, ila alimtazama kwa macho yaliyojaa upendo. Kisha akaonyesha tabasamu tu. Japokuwa mwana mfalme alishangaa juu ya ukimya wake, hata hivyo akaamua kumpeleka katika kasri. Binti Nguva akaishi humo, huku akivalishwa mavazi mazuri. Alimchezea mwana wa kifalme kwa ustadi wa ajabu, ingawa kila hatua ilimchoma kama visu. Lakini alivumilia, kwani kila muda akiwa karibu naye ilikuwa ni furaha kwake. Mwana wa kifalme alimpenda sana, pia akamueleza ndoto zake, matumaini yake na mipango yake kwa msichana aliyemwokoa siku ile, ambaye alidhani ni yule binti wa hekaluni, asijue kuwa aliokolewa na binti Nguva. Moyo wa binti Nguva ulimuuma sana, lakini akatabasamu kwa ukimya. Siku moja mwana wa kifalme aliitwa na wazazi wake kwenda kukutana na binti wa ufalme jirani ili aoe. Hapo akamwambia binti Nguva, nitatii, lakini moyo wangu ni huru. Siwezi kumpenda mwanamke mwingine kuliko yule aliyeniokoa. Basi walipofika ufalme ule, binti wa kifalme akatokea mbele yao. Binti Nguva alishtuka sana, kwani huyu ni yule yule msichana ambaye mwanamfalme aliamini kuwa aliokolewa naye. Mwana wa kifalme akafurahi sana kupita kiasi. Binti Nguva pia akatabasamu kwa ujasiri, ingawa moyo wake ulijaa maumivu makali. Mpendwa wangu, utafurahi kwa ajili yangu, sivyo? Maana huyu ndiye aliyeniokoa na lazima niliheshimu hilo. Meli zikaliwa kwa bendera, harusi ikapangwa kufanyika katika ufalme wa yule binti wa hekaluni. Mwana wa kifalme aliahidi kurudi ndani ya siku 7 kumchukua bibi harusi wake. Binti Nguva alijua kwamba mwana wa mfalme pindi tu atakapoapa kiapo chake cha ndoa, basi yeye angekufa na angekuwa povu. Lakini bado alitabasamu na kusimama upande wake. Usiku ule ule dada zake wakatokea kutoka chini ya bahari. Nywele za ndefu fahari yao yote zilikuwa zimekatwa na povu la bahari lilikuwa likining'inia usoni mwao kama machozi. Na walijua kabisa kwa mdogo wao ameenda kinyume na taratibu za bahari na ameshirikiana na mchawi. Sasa ili kuvunja uchawi huo, wakamwambia, kabla jua halijachomoza lazima mchome mwana wa kifalme kwenye moyo wake kwa kisu hiki. Damu yake ikigusa miguu yako, uchawi utavunjika na hutokufa. Kisha wakamkabidhi kisu kilichong'aa. Ukiweza utarudi tena baharini na maisha yako yataokolewa. Kisha wakazama tena, sauti zao zikififia ndani ya bahari. Binti Nguva akasimama peke yake juu ya meli, huku akitazama kisu kwenye mwanga wa mwezi. Mikono yake ikatetemeka, lakini moyo wake ukawa thabiti. Hapana, siwezi kununua maisha yangu kwa gharama ya roho yake. Kama kifo kimenikuta, nitakipokea kwa upendo. Akakinyanyua kisu polepole kwa kilio kikubwa, akakitupa baharini. Kisha akaingia kwenye chumba cha mwana wa kifalme. Alimkuta amelala. Binti Nguva akapiga magoti na kumbusu paji la uso kwa kumuaga. Alipoguswa tu, mwana wa kifalme akashtuka na kumtazama kwa mshangao. Ni wewe uliniokoa baharini, si yule binti wa hekaluni. Busu hilo lilimkumbusha. Kumbukumbu ikarudi ghafla, akakumbuka lile dhoruba, mawimbi yakimfunika na sura binti Nguva alikuja kumwokoa na kumpatia uhai baharini. Nimekuwa kipofu vipi? Kwa nini sikukukumbuka kutoka usiku ule? Nisamee mpenzi wangu, nakupenda si kwa shukurani, bali kwa sababu roho yangu imekutambua kila wakati. Nawe ndo nilikuwa nakuota. Je, utakubali kuwa mke wangu? Binti Nguva yeye ni nani akatae penzi la prince? Basi wakaamua kurudi tena katika ufalme jirani. Walipofika ufalme wa binti wa hekaluni, mwana wa kifalme akamueleza ukweli wote kwa uaminifu, ndoto zilizomtesa, kumbukumbu iliyorejea na ukweli wote wa yule aliyemwokoa. Oh, hakika huyu binti aliumbwa kwa ajili yako. Upendo wake ndio uliorudisha uhai wako. Nitakuruhusu umuoe. Hivyo meli zikarudi nyumbani zikiwa zimembeba mwana wa kifalme na bibi harusi mpya. Walipofika ufalme wa mwana wa kifalme, kengele zikalia kote na mji ukapambwa kwa maua na bendera. Watu wakashangilia kwa sababu mwana wao wa kifalme alikuwa amempata yule ampendaye. Nguva akatembea pembeni yake akiwa amevaa mavazi meupe. Miguu yake haikumuuma tena alipotembea. Kisha akala kiapo. Bahari ikang'aa kwa furaha na dada zake wakatokea wakiimba wimbo mzuri kwa shangwe. Hakuwa povu tena, alikuwa ameshinda upendo wake na roho yake milele. Hivyo hata laana aliyolaaniwa na yule mchawi wa bahari ikafutika pia. Na hivyo binti Nguva na mwana wa kifalme wakaishi kwa furaha na amani, upendo wao ukiwa mpana kama bahari na roho zao zikiungana milele.